Anasema mimi kila nikikutana na mpenzi wangu mwanzoni anavyoanza kuingiza nahisi maumivu kama ndo mara ya kwanza. Okay, huyu dada anasema kila anapokutana na mpenzi wake anahisi maumivu. Automatically, cha kwanza kabisa una shida ya uke ambao ni mkavu. Hiyo ni namba moja. Kama una shida ya uke mkavu, lakini pia kama mwanaume wako ama mwenza wako hana utaalamu wa kuweza kukuandaa vizuri mpaka ukapata uteute wa kutosha, sababu kazi ya uteute ni kuweza kukuruhusu we mwanaume kupita vizuri pasipo shida hiyo yoyote. Sasa kutokana na mtindo mbovu wa maisha, katika wanawake 10 unaweza ukapata wanawake wawili au watatu ambao wanaweza wakawa na hii hali, hali ya kiasili ambayo Mungu amemtengeneza kila mwanamke awe hivyo. Sio kwa nini kila mwanamke hayuko hivyo? Ni kwa sababu ya afya kuweza kuharibika. Mfumo mzima wa ulaji umekuwa ni wa ovyo. Ndio maana wanawake wengi leo hii wanapata shida ya ukavu ukeni, wanapata shida ya maumivu makali wakati wa kuweza kushiriki tendo la ndoa. Yote hii ni kwa sababu ya kuweza kuharibu afya. Kwa hiyo kama pia na wewe, muhimu kuangalia haya maeneo mawili. Eneo la kwanza, je, mwenza wako anaweza akakuandaa vizuri? Kama huwa anakuandaa vizuri katika kiwango kile kizuri, lakini still bado wewe ndio upati uteute wa kutosha, maana yake wewe ndio una changamoto. Tofauti na hapo, kuna huenda kuwa una matatizo ya kisaikolojia, lakini pia huenda kuwa una shida ya mvurugiko wa homoni. Kwa hiyo katika hayo matatizo tunaweza tukakusaidia. Kama ni mvurugiko wa homoni, tutakusaidia mpangilio wa vyakula pamoja na matibabu. Lakini pia kama ni matatizo ya kisaikolojia, tutakusaidia pia kuweza kukabiliana na hilo. Wanawake wengi imetokea na shida ya hormone imbalance imekuwa ni changamoto kubwa sana. Wanawake wengi wana shida ya mvurugiko wa homoni katika kipindi hiki. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuangalia wewe tatizo lako lipo katika upande upi, alafu pia uweze kuangalia namna gani ya kuweza kutafuta matibabu haraka iwezekanavyo. Kupata matibabu nipigie ama nicheki WhatsApp kwa namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako.